Kwa namna moja ama nyingine utaona namna ambavyo kila mmoja amekuwa akizungumzia kuhusiana na sakata la Tundu Antipas Lissu pamoja na Makonda mara baada ya kuonekana kwamba Tundu Antipas Lissu ambaye ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema amemtuhumu Paul Makonda kwamba ni mmoja kati ya watu ambao wanaongoza magenge ya kuweza kuwateka watu, na yeye ndiye ambaye alisababisha mwaka 2017 Septemba kuweza kushambuliwa na watu wasiojulikana huku akipigwa risasi kwenye gari yake zaidi ya risasi 38, lakini ambazo zilimpata katika mwili wake zilikuwa ni risasi 16, moja mpaka hii leo bado anayo katika mwili wake na operation zaidi ya 25. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya taarifa ambayo inasambaa sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii na ikionyesha kwamba makamu mwenyekiti wa chama hicho cha Demokrasia na Maendeleo Chadema pamoja na mkuu wa mkoa wa Arusha kule Paul Christian Makonda kwamba ndiye ambaye alichora ramani kila kitu. Sasa basi, kupitia kwa Askofu Mwamakula, yeye ameandika haya yafuatayo kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa X. Amesema hivi: Marekani ilimtuhumu Makonda kuhujumu haki ya kuishi. CCM ikamteua kuwa katibu mwenezi na baadaye Rais Samia akamteua kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha. Lissu amemtuhumu hadharani kuwa aliongoza genge lililompiga risasi. Je, taswira ya serikali ya Samia inasomekaje ndani na nje ya nchi? Kwa hiyo hicho ndicho ambacho alikuwa amekizungumza Askofu Mwamakula kuhusiana na Makonda. Sasa nikusomee hapa kuhusiana na comment za wadau mbalimbali. Mtu wa kwanza sema Marekani ilimfutia visa Makonda kwa kosa la unyanyasaji na haki za binadamu, maana ushoga. Ikumbukwe ushoga ni moja kati ya haki muhimu kwa Marekani na kuna watu wanatumwa maalum nchi mbalimbali kuhamasisha. Alipowafukuza na wengine kuwasweka ndani, ndipo akampa ban ya visa kwenda kwao. Mtu mwingine anasema kwamba kwani ilisomeka vipi alipokuwa RC da? Lakini mtu mwingine akasema kwamba waache wakae hivyo hivyo. Mwingine anasema askari wetu akupige risasi 16 halafu upone, moja tu inatosha, alisema mtu mmoja akiwa kwenye hadhara. Sasa unge semaje? Mwingine anasema hapo hakuna mjadala, kitu cha kufanya ni kuunganisha doti ili upate msingi wa jambo lenyewe. Lakini mtu mwingine anasema mipango yote iliratibiwa na Makonda, ni ofisi ya makamu wa rais kipindi hicho. Mtu mwingine anasema kwamba tusubiri tuone itakuwaje. Mwingine anasema achana na siasa, endelea na masuala ya kanisa lako. Mwingine anasema sasa sababu ya Wamarekani kwamba alipinga ushoga nazo ni sababu za msingi hizo, tuangalie hili la ndugu yetu Mtanzania mwenzetu. Lakini mwingine anasema kwamba inaonyesha Samia ameota mapembe na hajali vilio vyetu. Mwingine anasema unaongelea anaongoza chama cha mauaji aka serikali ya uuaji na uelewa kuhusu baba yao. Mwingine anasema kwa Makonda nimefeli, mwache Makonda, sisi wanyonge tutasimama naye. Mnafanya siasa za maigizo, kila akijaribu uchaguzi mmekuwa mkiendelea kuzungumza. Mwingine anasema kwani huyu mama yetu anajali sasa, kama kuna wimbi la watu kutekwa, yeye anasema vijidrama sembuse hilo. Mwingine anasema pia na yeye Makonda alisema anawafuta viongozi wa dini wanaoandika waraka baada ya kuomba. Mwingine anasema inawezekana huyo kwa kazi maalum ndio maana kateuliwa. Mtu anatuhumiwa na makosa mengi ya uhalifu kuwa kwenye mfumo ni mikakati maalum. Mwingine anasema wewe ni askofu au mwanasiasa kilaza, sijawahi kuona ukihubiri wewe kila siku Chadema Chadema. Mtu mwingine anasema kwamba msidanganyike, Mungu hadhihakiwi kwa kuwa apandacho mtu ndicho atakachovuna. Lakini mwingine anasema tunaendelea kukumbusha, fanya kazi za kiaskofu. Mwingine anasema taswira ya genge wacha litaitwa serikali chimbe, alisema lipo genge. Mwingine anasema CCM huwa hawajali mambo kama hayo, wanachojali wao ni kama wako sehemu salama kwa kuendelea kusalia madarakani. Swala la uwajibikaji kwao au wanaonekanaje mbele ya jamii sio sehemu sahihi. Mwingine anasema shida wameanza na Marekani, wao ni kina nani? Mtu mwingine anasema usiwaamini wa Marekani, wao wenyewe wauaji wakubwa duniani.
Marekani ndio nani? Mwingine sema hebu punguza unafiki, CCM haikumteua Makonda kuwa katibu mwenezi, iliyemteua kuwa mkuu wa mkoa ndiye huyo huyo aliyemteua kuwa katibu mwenezi. Makonda akasema mwenyewe kateuliwa na nani kuwa CCM. Mtu mwingine sema wauaji na watekaji sasa watajulikana tu. Mwingine sema kuna genge linamshauri Rais Samia vibaya, baadaye anajikuta mazingira yanazidi kuharibika na wafariji wake wamekuwa wakiingia mitini. Lakini mtu mwingine anasema kwamba achilia mbali hiyo, baada ya kupewa teuzi tu utekaji na mauaji yamekuwa kwa kasi sana ndani ya mwaka mmoja na nusu ya uteuzi wake. Mwingine anasema kwa hiyo ukimtuhumu maana yake nini? Atolewe, we mbona unatuhumiwa kuwa na shoga? Mwingine anasema kwamba Lissu kama nani Makonda ashindwe kufanya kazi kwa viongozi? Mzee alivuta bangi sio bure, mwanasiasa anajificha kwenye kichaka cha dini. Mwingine anasema kwamba Marekani hii ilivyoua mamilioni ya watu duniani, huu mambo ya ajabu haya. Anasema hii ni moja kati ya mengi kuhusu taswira, hatuhitaji hata kupoteza mtu kujiuliza itakuwa ya aina gani. Itoshe kusema Mama Chura ana upepo mdogo sana kuhusu uongozi wa taswira ya mambo muhimu duniani hii. Sasa bado hizi ni drama. Mtu mwingine anasema kwamba we jamaa bado sijui una kuaga na kitu gani. Nilisema lakini tuhuma zilizotosha kumtia mtu hatiani au ya mke wa kiasili tusimame nayo. Nilisema Marekani kaua zaidi. Nilisema amerudishwa kwenye uongozi kipindi cha kuelekea uchaguzi kwa sababu maalum, licha ya baadhi ya watu wa CCM kukubali kazi yake ya uenezi, watu makini huathirika kwa sababu ya thamani yake katika majukumu yake ya kazi. Mtu mwingine anasema naamini iko hivi, kama mwenyekiti anafanya maamuzi basi lazima ushiriki msaidizi wako ili ujue mipango mlionayo. Kwa hiyo enzi za Goliati lazima msaidizi wake walihusika kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo maoni yamezidi kuwa mengi sana, kila mmoja akitoa maoni yake kuhusiana na kile ambacho kimeendelea na kupigilia msumari wa moto upande wa kila mmoja ambaye amekuwa akitoa maoni yake kuhusiana na Paul Christian Makonda kwa namna moja ama nyingine, namna ambavyo amekuwa akihusika kwenye matukio kama haya ambayo yamekuwa yakizungumzwa na baadhi ya watu wakieleza kuhusiana na hicho ambacho Paul Christian Makonda amekuwa akikifanya kwa nyakati tofauti tofauti, na watu wengi wamekuwa wakiashumu na kumshtumu kuhusiana na matukio ambayo yamekuwa yakiendelea katika nchi ya Tanzania. Mimi naitwa Ezekiel Mtewele, Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na kutakia wakati mwema na majukumu mema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.